Joe Ageyo to come and make his remarks.
Na wasalimu wote, hamjambo. Bwana asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Ningependa kuwashukuru japo mimi ni mgeni, lakini nawashukuru kwa sababu ya kuja hapa, jinsi mlivyokuja kutusaidia kusherehekea maisha ya mwenzetu, rafiki yetu ambaye ametuacha. Na ninasema kusherehekea kwa sababu Rita aliishi maisha ambayo yanastahili kusherehekewa. Na wengi wamezungumza hivyo, na mimi pia ningependa kusema kweli Rita alikuwa na sifa ambayo itaendelea kudumu hata baada ya yeye kutuondoka. Na kabla sijaanza, ningependa nitamuomba mwendeshaji ratiba kwamba nitazungumza mara mbili. Nitakuwa nazungumza kidogo kwa niaba yangu mimi mwenyewe kama rafiki na pia kama mtu ambaye aliweza kufanya kazi na Rita kwa zaidi ya miaka 15. Nilikutana na yeye miaka 23 iliyopita, na kwa kipindi hicho chote nilifanya na yeye kazi pamoja kwa jumla ya miaka 15. Kisha baadaye nitasoma waraka fupi tu ambayo imetoka kwa Nation Media Group, ambayo ni ujumbe kutoka kwetu sote kama Nation Media Group. Na kabla sijaanza, ningependa kuwatambua wale wote ambao wametoka Nation Media Group. Pahali popote mlipo, tafadhali simameni. Nation Media Group wako tu wengi kila mahali mnapoona, hata kuna wengine wanahudumu pale kama Janet Chapia pale, Mutegi wako hapa, wako wengi sana, na ningependa kuwashukuru sana Olive ambaye pia ni mwanafamilia ambaye yuko hapa. Na ni kusema kwamba Rita tulimpenda sana, na sio tu mfanyikazi wa hivi hivi. Lakini hebu niseme kwamba mimi kama nilivyoelezea, nilikuwa na wakati mrefu wa kufanya kazi na Rita, na kuna mambo mengi ambayo yamesemwa ambayo ningependa kuthibitisha hapa kwamba ni kweli. Alikuwa na tajriba kuu katika tasnia hii yetu ya uandishi wa habari, wanahabari, na licha ya hayo alikuwa mtu mnyenyekevu. Unajua, mara nyingi watu wakifanikiwa maishani, wakipata umaarufu wa aina fulani, watu wanaanza kuwa na kiburi, lakini Rita hakuwa na hayo. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa mnyenyekevu, anasaidia wengine, akipatana na waandishi wa habari wachanga kama wale tulioona hapa. Na mimi pia ningependa kuthibitisha kwamba nimesikia sauti zao, na msifikirie kwamba nafikiri Rita aliweza kuwatia shime. Ni kusema kwamba siku za usoni tutakuwa na watangazaji wengi kutoka hapa Olokirikirai, kwa sababu Rita ameweza kuwa na impact kubwa katika maisha yetu. Pili, Rita alikuwa ni mtu wa kutegemewa. Rita ni mtu ambaye ukimpa kazi afanye, kama ni kazi ya kumalizika saa 2 angemaliza saa 1. Na wakati huo saa hiyo moja imebaki, alikuwa anasaidia watu wengine pia kukamilisha kazi zao. Hiyo ni nimesikia watu wengi wakisema na pia ni kweli. Pia alikuwa ni mtu wa mpangilio, alikuwa ni mtu ambaye amepanga mambo yake vizuri. Kama kuna kazi inastahili kufanywa angekuwa anapanga. Mimi nishaelezea, nilikuwa nimeongea kwa mapana na marefu kabla ya hapa, na ni mtu ambaye kama anataka tuseme kuna jambo limempata, anataka kuondoka kidogo siku 2 3, anakuambia nitaondoka, lakini usijali, kwa sababu wakati huo wote ambao nitakuwa nimeenda nimefanya story 1 2 3 za kusaidia wakati sipo. Hakuwa anatakikana kufanya hivyo, lakini alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda kazi na alikuwa hataki kazi yake iharibike. Pia nilivyosema ni kwamba ni mtu ambaye maisha yake hayakusheheni sarakasi. Mara nyingi watu maarufu unasikia sarakasi leo kesho na mambo kama hayo, lakini Rita maisha yake yalikuwa maisha matulivu, maisha ya heshima. Alikuwa ni mtu ako na ustaarabu wake, lakini watu walikuwa wanamuona pale na umaarufu, lakini yeye mwenyewe alikuwa anajiona kama mtu tu ambaye alikuwa mtu mtulivu. Nikimalizia, ningependa kusema hivi, sisi kama jamii ya Nation Media Group na waandishi wote wa habari kwa jumla, unaona jinsi tulivyofika hapa Kwa vishindo. Ni kusema kwamba tumekuja hapa kumsindikiza mwenzetu, lakini pia kuelezea kwamba ni inawezekana mtu kufanya kazi apate umaarufu, awe mtu ambaye anajulikana bila huyo mtu kuwa na kiburi. Kwa hivyo sifa zote ambazo zimeelezewa hapa, hebu na zikuheshime watu ambao tumeyasikia, ili kwamba tujiulize wakati kama huu ukifika kwetu sisi, je, ni kitu gani watu watakuwa wakikumbuka, ni kitu gani watu watakuwa wanasema. Kwa hivyo mimi ni kutoa rambirambi zangu kwa familia. Mungu aendelee kuwaliwaza. Mimi najua kwamba Rita alikuwa anawapenda sana na alikuwa pia anajua mnampenda. Kwa hivyo anapoenda tuendelee kuombea jamii, Mungu aendelee kuwatia nguvu na kuwaliwaza. Kwa hivyo nitasoma kwa kifupi tu barua ambayo imetiwa saini na msimamizi wetu wa rasilimali watu anaitwa Bi Jane Muiruri, ambaye ameandika waraka huu niweze kusoma kwa familia, kisha nitawaachia iwe kama kumbukumbu kwa familia. Na inasema hivi, imeandikwa kwa lugha Kimombo na nitasoma hivyo hivyo. Dear Mia Malaika, Robert Nagila and the Yiapan family, we are saddened by the death of Rita Tinina Yiapan, which occurred on Sunday, March 17th, 2024. Rita was a valued member of our team in the newsroom. She was a dedicated employee, a kind-hearted individual, and always willing to help, which made it enjoyable to work with her. She will deeply be missed by all who knew her. Losing a loved one is always a traumatic experience, and words cannot ease the pain of your loss. But please know that our thoughts and prayers are with you. On behalf of the entire staff of Nation Media Group and my behalf, I wish to extend our heartfelt condolences to your family during this period. May the Almighty God rest her soul in eternal peace. Yours sincerely, Nation Media Group PLC, signed by Jane Muiruri, Head of our Human Resources. And I would like to just hand this over to the family so that you keep this as a memory. Amen.
Thank you very much, Joe. And I'd just like to acknowledge the presence of journalists from other media houses that have not been specifically represented here. If you could kindly stand up those from CGTN, KBC, BBC, if we have any, TV47, freelancers as well. If you could just stand up so we can acknowledge you. Asanteni sana, let's appreciate them.